Ramadhani Mohamed Chalamanda akiwa na Usinga anawaongoza hii leo Kagera Sugar, lakini pia wakionekana maafande wa jeshi la magereza kwa maana ya Tanzania Prisons nao wanaingia uwanjani hivi sasa kwa minajili ya kwenda kuona wanazisaka alama tatu, kama ambavyo anaonekana Ramadhani Mohamed Chalamanda kwenye milingoti mitatu. Atasaidiwa na David Charles Luhende pamoja na Datius Peter Alex wakiongozwa na mashujaa wao wawili Tarik Abdallah, Tarik Seif Kiakala pamoja na Lida. Hawa ni Tanzania Prisons. Mwamuzi wakati anapuliza kipenga, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza
Sasa mchezo umeanza na walioanzisha ni timu ya Tanzania Prison.
dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unamiminwa mpira mmoja wa Majalo ndani, jaza na utosi, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba. Isivyo bahati walijenga kibanda. Sivyo bahati ni kwamba walijenga kibanda na unakuwa ni mpira wa faida. Pambana tena akijaribu kuondoka. Wanakuja Prisons, weka mpira mmoja mzuri ndani, unakosa muunganishaji wa sawa sawa. Datius Peter Alex amemchukua mtu hapa. Jaribio lake la mwisho Datius Peter Alex, mpira umekwenda nje. Alikunjuka kombora lile, lakini Eric madhambi yale bila shaka ameikubali ile. Haya, weka ndani kwenda kwenda na kula ngenja mpira ule. Eric Mwijage, Eric anaweka tena mpira mrefu unapita bila ya kupingwa ule. Mpira hivi sasa akwenda kurusha mpira ndani kule, taratibu akiwa anajipanga tena, lakini ni heka heka zile na purukushani. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika yale. Samuel Jackson Onditi, madhambi yale, ana maarifa ya kutupwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza bila ya shaka yoyote zimemalizika. Ndani na filimbi ya mwamuzi inapulizwa ikiashiria ya kwamba tunazianza dakika 45 za kipindi hiki cha pili. United ya Mara wakati inashiriki ligi kuu. Mwamita anakamata maridadi mno mlinda mlango. Kijaribu kuondoka tena Eric Mwijage. Nafasi 1 2 3 ndani ya kisanduku, anaondoka. Anaweka cross, weka utosi ule mpira unakwenda juu ya lango. Ikiwa mpira unaondoka hivi sasa tena 1 2 3 anakwenda kulala manuari maridadi mno mlinzi wakati Saleh Feruz alikwenda kulala yombo vituka ile. Ahmed Chalamanda anaichukua kadi ya njano ile. Samson Nicodemus Mwaituka poteza umiliki wa mali, pigwa mtu harusi ile. Ukisikia mtu kapigwa harusi basi ujue tobo hilo. Ni Makame. Makame naye anapiga sana watu matobo. Haya, kadi ya njano imetolewa ile. Fie Deo na Mali ameiacha kwa Hija Shamte Lida. Ni kadi ya njano ya pili ya mchezo na anapewa kadi nyekundu bila shaka, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa. Meshak Abraham Mwamita alipatiwa kadi ya njano mapema na hii ni kadi ya pili ya njano kwa Meshak Abraham Mwamita. Tarik Abdallah Simba akizungumza na Meshak Abraham Mwamita na anakwenda nje Meshak Abraham.
54 kwa upande wa Kagera Sugar, Hija Shamte anaingia jezi namba 20.
Meshak Abraham 1 2 3, Datius mwaga ndani kule, unachezwa na kichwa, mpira ule unakwenda nje, ni kona kwa tafsiri ya mwamuzi. Ongezea mwendo, lakini wanagoma Tanzania Prisons, na anaucheza Samson Nicodemus Mwaituka. Kuna kadhia imetokea hapo, wachezaji wawili wako chini ili kuweza kupisha kanuni tu zile za kawaida mno, sababu madaktari waliingia na wakatoa tiba wakiwa uwanjani. David Charles Luhende weka mpira mmoja wa Majalo ndani kule, chezo na utozi, mpira unakwenda juu ya lango. Anacheza kwake Cholo Nasoro Yahya Kapama, anapiga pasi ndani na kataliwa. Nasoro tena, mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika, unakuwa ni mpira wa ikabu sasa. David Charles Luhende anamimina kona nzuri sana, anaikamata maridadi mno. Sebu Sebu Samson kule juu, hatimaye dakika 90 zimekamilika katika uwanja
Dakika 90 za mchezo zimetamatika.
wa Kaitaba hapa mkoani Kagera. Kagera Sugar 0, Tanzania Prisons 0. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.